Kuna swala la nembo za chama, uniform, bendera. Hapo katikati msahau, kuna mtu mmoja nikamuuliza swali, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, kwa nini unavaa uniform ya chama? Unavaa kwa sababu ni sheria kwamba ukienda kwenye kikao lazima uvae uniform? Maana mbona ukienda chamani huvae? Au unavaa kwa sababu gani? Akaniambia tunavaa kwa sababu tumeambiwa ukienda kwenye kikao cha kamati ya siasa lazima uvae uniform. Nikamwambia sawa, inaweza ikawa sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ambayo ndio sababu ya msingi ni sababu gani? Hakuwa na majibu. Lakini ndugu zangu, siasa ni kama biashara. Ndio maana kila mmoja anaenda na ilani yake kuinadi kwa wananchi. Ya kwangu ni haya, taleta maji, taleta umeme, tajenga barabara, tawasomesha watoto bure. Wewe una duka lako umelifungia nyumbani, nani atanunua? Bidhaa itaonekana. Lakini kawatolea mfano mmoja, nikavaa hii kijani, nikatoka hapa nikamtafuta dada yangu pale mwandishi wa habari, hajavaa kijani. Tunatoka tunaenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale chini, tunakutana na watu. Mimi lazima watu watahamaki kwamba huyu wa CCM anaenda wapi? Kuna nini CCM? Tayari kupitia vazi la chama ulilovaa unamfanya mtu afikirie chama chako, unaanza kumshawishi kidogo kidogo. CCM oye! Kwani mtu anapokuja dukani kwako, vipo vitu vingine hakuja kununua, lakini akiviona kwa macho vinamshawishi, anasema niongeze na kiberiti, niongeze na glucose, niongeze na chocolate. Sasa dada yangu mwana CCM na mimi mwana CCM, tunatoka hapa tunaenda ofisini. Hivi kweli atakuwa ameitangaza CCM? Atakuwa ameitangaza CCM? Kama ni kipindi cha kupiga kura, mimi sijaongeza CCM kura. Lazima tunapovaa nguo za chama tumaanishe tunavaa kwa sababu ya sheria au tunavaa kwa sababu ya kutangaza chama chetu. Kuna mahali tumekosea. Sasa katika hiyo kipindi cha nyuma, serikali ya awamu ya tatu, kulikuwa na utaratibu, kila nyumba ya shina ya balozi kulikuwa na mlingoti wa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Jambo hilo halipo. Kila nyumba ya mwenyekiti wa tawi, kila nyumba ya katibu wa tawi, kila nyumba ya katibu wa kata, mwenyekiti wa kata, kulikuwa na milingoti yenye bendera za Chama cha Mapinduzi. Wazee wangu mtanieleza kama na laana. Nyumba ya mwenyekiti wa wilaya, nyumba ya katibu wa wilaya, nyumba ya katibu wa mkoa, nyumba ya mwenyekiti wa mkoa, kulikuwa na mlingoti wa bendera yenye bendera ya Chama cha Mapinduzi. Leo mwenyekiti kwako hana bendera, kwa katibu hana bendera wa wilaya, kwa katibu wa kata hana bendera, kwa katibu wa tawi hana bendera. Ni mmoja kati labda ya mashina au kati ya matawi 100, kwa bahati unaweza ukawapata wawili au mmoja. Jambo hilo lipo.